Afternoon, wonderful viewers of Simulizi Media. Ni wiki 5 tu ambazo zimepita tangu William Ruto aweze kuingia ofisini na sasa hivi ameweza kuibua hisia mbaya miongoni mwa Wakenya baada ya hali ya maisha kuzidi kuwa ngumu. Hata hivyo, katika kampeni zake William Ruto aliweza kuwaahidi Wakenya ya kuwa ataweza kuhakikisha kuwa hali ya maisha imeweza kuwa rahisi, lakini hadi kufikia sasa Wakenya wameweza kuvunjwa moyo na kukosa matumaini kwake William Ruto. Katika kampeni zake William Ruto aliweza kutaja ajenda yake kuu kurahisisha maisha ya Wakenya na kuweza kupunguza bei za vyakula na bidhaa. Hata hivyo, kufikia wa sasa hakuna mabadiliko yoyote ambayo yameonekana katika bei za bidhaa na maisha ya Wakenya yanatazamiwa kuwa magumu zaidi. Hii ni baada ya kuongezeka kwa bei ya mafuta nchini. Katika siasa zake pia William Ruto aliweza kuwaahidi Wakenya ya kuwa bei ya fertilizer itaweza kushuka hadi 2500 kwa mfuko mmoja, lakini akaweza kubadilisha suala hilo na kuweza kupunguza bei ya fertilizer hadi 3500 kinyume na alivyoweza kuahidi katika kampeni zake. Na jambo ambalo liliweza kuwakasirisha Wakenya zaidi ni kuhusiana na mradi wa Hustlers Fund ambao Ruto aliweza kuahidi Wakenya kuwa mradi huo hautakuwa na riba yoyote kwa Wakenya, na baadaye akaweza kubadilisha maamuzi yake alipoweza kushinda uchaguzi huo na kuweza kusema katika mradi huo kutakuwa na ushuru ama riba ambayo itaweza kukatwa katika mradi huo wa Hustlers Fund. Swali kuu ningependa kukuachia wewe mtazamaji wa Simulizi Media. Je, una matumaini ya kuwa William Ruto kadri siku zinavyosonga ataweza kubadilisha maisha ya Wakenya? Ningependa kukuachia uwanja huo wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.